Najisikia furaha sana kwa sababu unaona sasa industry inakuwa, wanamuziki tunafanya vitu vikubwa na nini. Kwa Rayvanny he's my brother man. Akifanya kitu kama hichi mimi na furaha sana kwa sababu naona kabisa anatuonyesha sisi wengine ambao tulimfuata. So hongera sana kwake, sio kitu kidogo amekifanya na sisi tuko nyuma yake pia.
Okay.
Yeah.
Sawa, macho yote sasa hivi inaweza kuwa kwa Lava Lava, watu wakiwaza kwamba wanakuchukulia kwamba ni brother umemkuta kwenye label, lakini wanaona kama vile ni level moja kutokana na kasi yenu kimuziki na kazi zako na kila kitu.
Yes.
Wanasubiri kusikia tamko la Lava Lava kuhusiana na ukubwa kama huu kuweza kufanya.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kupambana kwangu na mimi pia na jambo langu, na nilikuwa sitamani kuliongea lakini wacha nilizungumze leo kwa sababu najua ndio swali litakuwa kubwa sana.
Yeah.
Tarehe 27 mwezi huu ni birthday yangu, lakini pia mimi pia na jambo langu nitawalika.
Itakuwa ni label au ni nini tena, ama album tena?
Kwa sababu ndio tusubirie, sio album, ni jambo la kimaendeleo kama hili. Kwa hiyo mimi tarehe 27 mwezi huu birthday yangu nitasherehekea pia nikitambulisha jambo langu. So watu wote nitawalika. Yes.
Sawa sawa bana. Umekuwa mtu ambaye unaonekana mara kwa mara ukiwa mwenyewe na zile drama za mahusiano zinakuwa ndogo sana kwa Lava Lava. Hata yale serious hatujawahi kuyaona tangu unaanza muziki. Hii inasababishwa na nini?
Mimi nafikiri kwenye maisha hii tufanikiwe inabidi tujenge tofauti. Sio kila mtu anaweza kuwa na drama za mapenzi hivyo. Wengine sisi ni watu ambao wa vitu wanda, vitu vyetu viko chini chini, so tukiamua kuvipeleka mbele au kuviweka wazi taviweka.
Okay.
That's all.
Lakini shemeji yetu yupo au sio?
Sasa mimi nitakaje hivi hivi? Lazima wepo.
Oh yeah, Bite Gang moja kati ya mention ambayo imetajwa sana mara kwa mara sehemu mbalimbali pia. Watu wanahisi inaweza ikawa ndio gang ambayo inakuja kuzalisha record label ya Lava Lava.
Mimi nafikiri vitu vyote tusubiri, maana tukiongea mambo yote tutamaliza hata maswali mengi, siku hiyo utashindwa kuniuliza maswali yote. Kwa hiyo ina maana kama nilivyosema tarehe 27 mimi na jambo langu. Birthday yangu, lakini pia na jambo langu la kutambulisha la kimaendeleo na hivyo yani. That's all.
Sawa, swali la mwisho lakini itabidi niliulize kwa sababu yanasemwa sana mitandaoni mara kwa mara, nafikiri unapita wapi? Peji za umbea unatembelea na unayaona pia au sio?
Yeah.
Sawa bana, Lava Lava unatajwa kama msanii ambaye watu wanakuwa wanaongea sometimes kusema hana nyota WCB Wasafi. Wewe unalichukuliaje?
Wewe kwani unanioje hapa? Unanioje kwa sababu gani?
Kwa sababu yanasemekana na watu wanayasema katika peji mbalimbali, natamani kusikia wewe unakuwa unalichukuliaje unapokutana na comments kama hizo watu kuposti.
Na usiamini. Usiamini. Unajua ukiwa maarufu au ukiwa na mafanikio, aidha uzungumze kwa mabaya au kwa mazuri.
Au mazuri ya.
Yo, so vyote unavipokea. Mimi nashukuru sana. Unajua ili ufanikiwe inabidi watu wanakuhate wawepo. That's all.
Okay, so wewe unachukulia poa na ushazizoea sometimes kwa sababu
Yeah. Mimi naona ni kawaida tu. Kawaida sana. Huyo mtu ambaye anazungumza hivyo, si angekuja hapa kamera zimzunguke zote hizi. Basi ndio hivyo. Yes.
kwa lazima uchukulie poa.
Yeah, ni kawaida tu. Lazima ufanikiwe, yani ukiwa kwenye mafanikio lazima watu wakuzungumzie vibaya ama vizuri. Kwa hivyo vyote inabidi uvipokee. Mimi nafanya muziki wangu mzuri, naenda nafanya shows, nafanya hivi na maendeleo pia hivyo, naendesha magari kwa sababu ya muziki huo huo. So mimi siwezi kuwaza mtu mmoja na comment. Unajua watu wanavyoamka asubuhi, kila mtu anakuwa ameamka kivyake. Mwingine anaweza kuamka na mambo yake tu, anaamua kukwambia neno lolote. So maneno sisi huwa yanatutia nguvu sometimes. Hatutaki kuchukulia kama ndio issue kubwa sana. So hivyo. Yeah.
Okay. Lakini ushawahi kujibu shabiki labda comment ya shabiki kwa kukwaza ukajibizana naye na nini, ishawahi kutokea kitu kama hicho?
Sijawahi kuona comment yangu nazungumza mambo hayo. So mimi nachukuliaga tu kama ni changamoto za kawaida. Hivyo mimi kabla kuwa Lava Lava nishapingwa sana, nishaonekana siwezi kuimba, nishaonekana sitaweza kuwa mwanamuziki, nishaonekana siwezi kufanya chochote cha maendeleo yani.
Oh yeah.
Lakini leo unaniona hapa niko hapa na nini, naendesha magari na jina, nafanya hivi vyote na kwa sababu ya kupambana kwangu. So mimi nachukulia tu kawaida.
Au sio?
Yes.
Neno lolote kwa Rayvanny ikiwa leo ni siku yake muhimu sana bro.
Mungu ambariki sana na pia aendelee kupambana kwa sababu asishie hapa. Kuna vitu vingi sana tunadaiwa kwenye muziki. Kama leo umetambulisha jambo hili, kesho inabidi lingine. Na mimi pia jambo langu msilisahau, tarehe 27 nitatambulisha, na wapenda sana.